Kwao sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Jamani, ninashukuru hata toka mchungaji aliponigusa, hata dawa sikumeza ya aina yoyote, niliamini tu.
Sogea hapa. Piga Yesu makofi. Haya. Naomba niguse hapa mkono. Inua mkono wako juu. The name of Jesus. Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Nahamisha hivyo vitu ambavyo aliweka ndani ya mwili wako. Viwakute wao, wapigwe mara saba. In Jesus name. Amen. Nenda. Piga Yesu makofi. Okay, mwingine.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Ninashukuru sana wamama walioweza kunitembelea nyumbani, waliokuwa wananiombea, ninashukuru sana. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo wa kutembea majumbani.
Asante. Nadhani anaongelea kuwa na shida kwa ajili ya mtoto. Nadhani akina mama ulifika kule. Sasa ndio umeona akina baba hapo, wala hamwambiwi Bwana Yesu asifiwe kwa sababu hamuendi popote. Mimi hawa ukikuta wakina mama, sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikuta hajanitaja mimi ndo niliyezaa hao ndio waliokwenda. Yaani bila mimi hawajaenda hao. Lazima waniambie baba tunaenda, ninawaambia haya nendeni. Na kwa namna pia walinipa jina lao. Na jina hata baba alinitumia liko nyumbani, naendelea kufanya maombi kwa ajili ya mtoto. Tangu yuko hospitali. Kipindi cha kwanza tulienda, lakini kipindi cha pili akasema hapana, ngoja tuingie kwenye maombi. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya mtoto. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nani Tia amekosea kwa sababu hajasema baba. Yaani ungenitaja mimi ungetaja kina baba wote. Yeah. Asante. Ninashukuru. Kuna nyingine? Yeah. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumshangilie Mungu katika haya ambayo ametenda. Kuna watu hapa wawili, baba na mke, niombe kwa ajili ya malango yao. Lakini pia kuna dada huyu ni mjamzito huyu. Yuko wapi? Nimeona mjamzito huyu pia. Yuko wapi? Oh, yuko hapa karibu. Tunaangalia. Haleluya. Unaitwa nani? Leila. Au sijui kasani ni yule ambaye tuliongea dada. Ya, Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine huyu nani? Ni mjamzito. Hebu fanya hivi mkono kwa kina mama lakini. Kwa kina mama eh? Gusa tumbo. Kuna mtu huyu ni mjamzito. Kuna mtu huyu mjamzito. Fanya haraka, naona kuna operation mbele. Yes. Unaitwa nani? Monica. Kutoka wapi? Mombasa. Sasa kwa nini operation hiyo? Miezi mingapi? Mitano. Yeah. Dada unaitwa nani? Okay. Mwezi wa ngapi? Wa saba. Wa saba. Miezi saba. Usijifungue. Usijifungue. Sio ni mwezi wa saba jamani. Sikiliza. Kiswahili Mimi nasema huo ni mwezi alionao ni wa saba. Alafu yeye anasema yeye ni miezi 7. Kabila gani dada? Mzaramo kabisa, Mswahili wa ndani kabisa. Eti ni miezi mingapi?
7.
Mimi nimesema huu ni mwezi wa ngapi?
Wa 7.
Kwako. Asante. Kwa hiyo si urudi na mtoto eh? Bado. Kwani wa saba anakuwa ni njiti? Unataka lini?
Mwezi wa 4.
Huyu ni mtoto wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Nataka nikuambie, sijajua hiki kinatokanaje. Sababu huyu naona operation na wewe operation. Kwa nini? Haya, nikupe mtihani mwingine. Mume yuko wapi? Kwa nini yeye kliniki huendagi naye? Na hapa kwa nini usingekuja naye? Yuko kwenye mahangaiko. Sina huku pia alihangaika. Amalizie huko alikohangaika. Bwana Yesu asifiwe. Ya, asante. Kwa hiyo ninaomba, yani kuna vitu ambavyo vinapasa hata wewe pia ukikuta kuna mke wako akiwa mjamzito nikimuita, na ndio maana unaona kabisa baadhi ya wengine hapa nilikuwa akiwepo namwambia na wewe anahudhuria, ninamwambia kuna hiki na hiki na hiki. Ya. Sasa wewe nani aliyefanyia operation kwenu? Hamna. Wewe? Sasa ninyi ndio mnataka muwe lango. Kitu gani hicho? Haya, hiyo operation inaifuta. Wewe hutaki ujifungue leo. Jamani, dada, wewe ni dadako na mtoto wako? Mmefanana au kwa sababu magauni yamenania? Okay. Haya basi. Haya. Kwa hiyo wewe unasubiri, unataka lini? Wewe ulijua miezi 9. Mimi ukija hata haya, naona kabisa dada anasema nimekuja ni wapi hapa? Ukija unaweza ukarudi na mtoto lakini sio njiti. Hivi wangapi tulikuwa Itumba? Itumba wangapi walikuwepo? Hivi walirudi na watoto hawakurudi nao?
Walirudi na watoto.
Yeah, kwani ni njiti?
Hapana.
Basi tusubiri haya huo mwezi wa ngapi? Wa 9. Amefurahi na kufurahi, nisubiri mwezi wa 9. Yeah, ngoja niombe kwa ajili ya matoleo. Inua mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wametoa. Wabariki katika mafanikio yao, Roho Mtakatifu akaguse kazi zao. Katika jina la Yesu Kristo, ninafuta kabisa kila mipango ya kuzimu inayoharibu mafanikio ya watu hawa. Sasa ninaruhusu damu ya Yesu kupita kila eneo wanapofanya biashara, wanapopata mapato yao, uwainue na kubariki familia zao katika utukufu wa jina lako. Maana ukasema nawapenda wale wanipendao. Hivyo Yesu unatudhihirisha wazi kuwa vile ulivyojitoa sadaka katika ulimwengu, ukasema nanyi mkitoa sadaka basi mnagusa mahali pa damu yangu ili muweze kuinuliwa. Na ukasema heri kutoa kuliko kupokea. Wametoa, neema yako Mungu iwe juu yao. Amen. Ni nani yako? Haumjui. Sasa kwa nini wanalalamika kwa ajili ya ujauzito? Umepata kwa bahati mbaya kweli? Sasa kwa nini? Baba anaitwa nani? Mume wako? I say. Haya basi, jamani, hili tukio wakafanyiwa operation kweli? Hapana. Mshike mwenzako mkono.
Mshike hivi mkono, muangalie, mwambie kwa neno la Bwana hautafanyiwa operation. Na mwambie na wewe pia kwa neno la Bwana hautafanyiwa operation. Unasikia? Na mimi natangaza hivi, yule aliyetaka alitegemea kunywa damu yenu wakati mnajifungua, wakanywe ya kwao. Niangalieni huko. Niguse hapo. Sasa tumbo lako kila mtu. Jesus Christ. Jesus.